Hello guys, Testimony family, how are you my people? How are you going on? Nawapenda sana. Habari za asubuhi, za mchana, za jioni na nje ya bara la Afrika, habari za usiku. Yeah, this is morning. As you can see, I have come to give my chicks vegetable. Yes, leo sijawapa mboga mboga, sijawapa chakula, nimeamua niwape mboga mboga kwa masaa kadhaa. Wakishamaliza kula hizi mboga mboga, ndipo sasa tutawapa chakula around saa 4, saa 5 hivi tutawawekea chakula. Lakini kwa sasa wacha wale kwanza hizi mboga mboga. Jamani, tuwe tunasoma maandiko, yani namaanisha sio maandiko ya na maandiko ya Mungu, Biblia tuwe tunasoma pia, lakini pia tuwe tunasoma makala mbalimbali kuhusiana na ufugaji wa kuku ili uweze kujifunza vitu vingi mbalimbali kuhusiana na ufugaji wa kuku kutoka sosi mbalimbali. Usitegemee tu sosi moja. Mimi nataka tu niwape shavu leo. Mimi huwa najifunza sana kupitia wengine, hasa wafugaji wakubwa zaidi yangu, kwa sababu na mimi pia nilijifunza, ndio maana nikaanza. Kwa hiyo mimi huwa najifunza sana kwa wafugaji wakubwa zaidi yangu. Kwa hiyo nakushauri pia, hebu speculate mitandaoni, ona pia wafugaji wengine wakubwa ambao wamekuwa zaidi yangu mimi, huko nako upate maarifa. Sio maana na kufukuza, hapana. Yaani nataka upate kitu kingine cha ziada zaidi kutoka kwa wengine, maana hatufanani. Kwa hiyo hebu changamkia fursa. Tembelea chaneli mbalimbali ambazo unaona zitaweza kukusaidia. Mimi najifunza kila leo jamani, yani najifunza kila leo. Clip iliyopita ambayo nimeiposti muda sio mrefu, ya mwisho nimeiposti alafu nikaweka na kivuli cha kuku fulani hivi wana rangi nyeusi na meupe. Wale ni kuku wa mapambo mazee. Au kuku ni balaa, kuku mmoja anauzwa 800,000. Ui, yani mimi mwenyewe amenimaliza nguvu. Kwa hiyo tembelea chaneli za wenzetu ili kwamba uweze kujifunza vitu mbalimbali. Hao kuku bwana ni wazuri wakiwa kwenye banda lako au kwenye mji wako, wanapamba maeneo, wanapamba mazingira, kama vile ukiwa na kanga. Mimi nina kanga kidogo, lakini nikipata na wale nitamshukuru sana Mungu. Kwa hiyo hao kuku ambao mmewaona hapo juu kwenye hiyo cover sio wa kwangu, nimechukua tu kwa wakubwa ambao wafugaji wazuri sana, nikaiweka hapo. Lengo langu ili na wewe ujifunze kwamba ujue kuna zaidi ya hata mimi. Kuna watu ambao wako juu zaidi yangu ambako hata mimi pia najifunza. Mimi najifunza kwa yeyote, aliyenizidi, asiyenizidi, mimi najifunza kwa yeyote. Kwa hiyo unavyoniona hivi nakaa, lakini najifunza, natembelea chaneli za wenzangu, najifunza, natembelea maofisi ya wenzangu, najifunza. Mimi natembelea majumba ya wenzangu pia najifunza. Ndio maana unakuta kila siku nakuja na kitu kipya fulani cha design fulani hivi kwa sababu najifunza. Kwa hiyo ninakushauri na wewe familia yangu ya Testimony, ujitahidi kuzunguka. Ujitahidi kuzunguka, pita, pata elimu, subscribe pia kwenye chaneli za hao watu, kwa sababu wanakupa wewe elimu, na mpaka akaitoa hiyo elimu pia anatumia gharama. Haina maana kwamba tunauza, hapana. Tunaomba tu yani mahusiano yetu yadumu, na sisi pia tupate moyo wa kukua na kuendeleza hii kazi ya kuwasaidia na wengine. Kwa hiyo unapo subscribe unatutia moyo, unatutia nguvu. Kwa hiyo mimi nashauri na mimi niko very free. Zunguka pia kwa wengine ili upate maarifa zaidi. Utakutana na changamoto nyingi, lakini wala changamoto ndo zinazoleta maendeleo. Kwa hiyo hebu zunguka uone. Zunguka uone ili uweze kujifunza zaidi. Mimi nazunguka jamani. Yaani mimi nazunguka na ninajifunza kila leo. Ninawapenda sana, usisahau kusubscribe. Nawashukuru sana kwa kuwa sasa tumeshafikisha subscribers 1700. Tuko chini sana lakini it's not bad kwa sababu tuna something kuliko kukuwa na nothing. Sasa ninawaomba tuendelee kusubscribe channel yetu ili iweze kukua zaidi na zaidi. Ninawaomba pia tushare video zetu kwa wenzetu, kwa marafiki, kwa magrupu, tuwakaribishe nao ili waweze kuja kujifunza huku kwetu. Lakini pia usisahau kucomment, uliza swali, nishauri.
Nifundishe pia kwenye komenti, mimi huwa nasoma na ninajibu. Kwa hiyo ninapenda sana kushirikishana. Kwa hiyo tushirikishane jamani, tusichoke wala tusichokane. Tuendelee tu na haya mambo yetu, maana maisha ndo kama hivi tena, tusaidiane, tupendane ili kwamba mambo yetu yaweze kusonga mbele. Ninawapenda sana, ninawapenda, ninawajali. Nasema tena asanteni sana kwa kusubscribe chaneli yetu na ninawashukuru. Tumefika subscribers 1700. Tunaitafuta 2000. Kwa hiyo tukazane kushare, kucomment, lakini tukazane pia kusubscribe. Unapotembelea chaneli yetu tunaomba pia usubscribe. Ninawapenda sana, ninawatakia kila la heri, ninawaombea wale wanaotamani kufuga, Mungu awape mitaji, awafungulie milango ili na wewe at least uanze na kuku wako 100 na pia uweze kupiga hatua. Mimi nawaangalia walio juu yangu, natamani kuwa kama wao, na ninajua walio chini yangu wanatamani pia kuwa kama mimi. Kwa hiyo nakusihi endelea kupata elimu sehemu mbalimbali ili ziweze kukusaidia katika swala zima la ufugaji. Kuna hela kwenye ufugaji jamani, asikwambie mtu, kuna hela kwenye ufugaji. Nawapenda sana. Asubuhi njema, tutamiti. Hawa ni wale saso wetu. Leo tumewapa mboga za majani, wale wale hizi mboga mpaka walau saa 5 saa 6 hivi tutawawekea chakula. Asante sana, nawapenda. Ciao. This is Testimony Kuku TV in Tanzania, the house of Tanzanite. I love you, my people.